Habari yako mwananchi, ikiwa maandalizi ya kuanza msimu ujao yapo kamili, kila kitu kipo sawa. Leo hii tupo katika hospitali ya Muhimbili hapa na daktari wa Young Africans Dr. Mkuu Moses Etutu. Wachezaji wamekuja kucheki afya hapa kwa masuala yote ya kiafya na utaalamu mwingi zaidi. Tumsikilize daktari, kipi kimeendelea siku ya leo, majibu ya wachezaji wetu yakoje, kwa kuwa kesho wanaingia kambini, wako tayari? Huyu hapa Moses Etutu. Habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Niambie leo kipi hapa kimefanyika katika hospitali?
Tunashukuru Mungu kwanza tumeweza kufika salama hapa na tunaendelea na zoezi zima la kuangalia afya za wachezaji wetu. Hii yote ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, msimu wa 2023-24. Kwa hiyo vijana wote tumeweza kufanya check up ya vitu mbalimbali kiafya, masuala ya moyo na masuala ya damu, vipimo vya kwenye damu, vipimo vya misuli, kuangalia pia utayari wa mwili na vipimo mbalimbali. Vyote hivi ni kusaidia kuwa na uhakika wa afya za wachezaji wetu na ziwe tayari kwa ajili ya kazi kubwa ya msimu mwingine inayokuja.
Umenieleza hapa, umetaja kategori tofauti tofauti ambazo mmeenda kuwacheki wachezaji wetu kwenye moyo, kwenye macho, misuli na vitu kadha kadha. Kwa faida ya mtazamaji, kwa faida ya mwananchi, tueleze kwa nini mmespecify vitu hivi katika miili ya wachezaji wetu.
Ni muhimu kujua hivi vipimo tunavyovifanya ili kuepusha injuries kwa our players ambazo hazihitaji, sio za muhimu. Yani kuweza kujua afya ya players, kujua kama ana fit kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi yake na shughuli zake za kila siku za kawaida za kiuchezaji, na ni kumlinda player na kuwalinda pia players wengine. Mfano tumeweza kufanya vipimo vya moyo, echo, ECG. Hii yote ni kwa ajili ya kuona kama moyo una uwezo wa kupump damu kwa usahihi na kwa nguvu ili kuzuia player. Unaweza kukuta player yuko uwanjani anadondoka ghafla kwa sababu amepata cardiac arrest au amepata shida fulani ya moyo ambazo zilikuwa ziko missed, hazikuwa diagnosed mapema na inatokea ajali wakati wa mchezo. So kuzuia hicho kitu tunafanya kwanza vipi vipimo kujiridhisha kwamba mioyo yao na afya yao kwa ujumla iko sawa na sahihi kwa ajili ya kazi ngumu ambayo wanaenda kuifanya ya mazoezi na mechi ngumu ambazo ziko mbele yetu.
Macho pia.
Na wanapima pia macho kwa ajili ya kuona vision, ya kuona vizuri, isaidie katika kazi wanazozifanya. Wanatakiwa uone macho yawe sawa, macho yaweze kuona vizuri, sababu wanahitaji hivi vitu kwa ajili ya kuepusha ajali na migongano isiyokuwa ya lazima uwanjani.
Majibu yakoje dokta? Tueleze kwa asilimia kubwa. Yupo mzee mwingine anataka kupima hapa.
Sawa, unamuona alipo. Kwa
Bwana uko fresh, uko poa?
Niko fresh, niko poa.
Afya imara kabisa.
Niko yani kila kitu niko tayari kwa maandalizi.
Wananchi watarajie msimu mwingine bora zaidi, si ndio?
Tena wa furaha zaidi.
Msimu wa furaha zaidi.
Makombe yote nyumbani.
Inshallah. Dokta, tukiwa tunaendelea.
Anafurahi, ameambiwa moyo wake unafanya kazi kama kijana wa miaka 19. Kwa hiyo
Wake wanafanya kazi kama mtoto yule.
mtoto, yes. Kwa hiyo tunasema ni muhimu kwa ajili ya, ni zoezi la muhimu sana kufanyika kwa ajili ya kusaidia players wenyewe na kuwa na uhakika wa wachezaji wetu. Na so far majibu yaliyotoka, maana uzuri unafanya majibu yanapatikana ni hapo hapo au baada ya muda mfupi sana, ndani ya sio zaidi dakika 15 hadi 45. Kwa hiyo majibu ya wachezaji wote waliofanya afya zao, walizocheki afya zao kuanzia damu, kuanzia vipimo vya moyo, vipimo vya macho na vipimo vingine vyote vya misuli, yote yako sawa na iko katika level zinazotakiwa kwa players wawe nazo. Kwa hiyo wote wako salama kabisa.
Kifupi wachezaji wetu walivyoruhusiwa kwenda likizo walijitunza.
Yes, kwa wachezaji wetu wanajitunza kwa afya zao na wanajali, na ni kwa sababu ya elimu tuliyowapa, na ni vyema sana kujali afya zao kama walivyofanya.
Wananchi watarajie msimu mwingine mzuri kwa kuwa wachezaji wetu afya zao ziko safi. Bila shaka unawaambia nini?
Inshallah tunategemea msimu mzuri kwa sababu wachezaji wetu wote afya zao ni imara na wako na nguvu na wako na morali ya kutaka kuweza kurejea kwenye kazi zao za kila siku za uchezaji.
Nikushukuru dokta, nikutakia kila laheri katika majukumu yako.
Asante sana.
Asante sana. Huyu ni Daktari Moses Etutu, umeweza kumsikia alivyozungumza hapo. Amekuambia mwananchi kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho ni imani kubwa, kwa sababu tayari utimamu wa wachezaji wetu upo bien, upo vizuri. Endelea kuiombea dua Young Africans ili iweze kuwa na furaha kama ilivyokuwa misimu miwili iliyopita na misimu mingine nyuma huko. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz niliyekuletea mahojiano haya. Mwenzangu ni Khalfani Fani 255. Kuwa na Yanga TV, usisahau kusubscribe. Jambo zuri sana hilo, nimekukumbusha. Kama bado fanya hivyo, kama Tayari mwite mwingine pia aje kusubscribe Yanga TV, familia yetu endelee kuwa kubwa kubwa zaidi. Kwa heri.